Za asubuhi. Waandishi ndio mwitikiaji salamu eh? Karibuni sana na tunashukuru kwa ujio wenu. Imekuwa ni ghafla na ni asubuhi sana, lakini kwa mapenzi yenu na mpira wa nchi hii na Simba Sports Club mmeamua kujumuika nasi asubuhi hii kwa ajili ya jambo ambalo tumekusudia kuja kuambia hii leo. Kabla hatujaeleza maudhui ya mkutano wetu, kwanza nianze kwa kuwatambulisha wale ambao wako mbele. Wa kwanza kutoka mimi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, nyote mnamfahamu. Wa pili kutoka kwa Murtaza Mangungu ni Elfadili Hussein, yeye ni afisa uhusiano kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudan, yani ni semaji la Al Hilal, unaweza kumuita hivyo, lakini vile vile ameambatana na nisahau kuuza jina Saleh, na bwana Saleh ambaye yeye yuko hapa kwa ajili ya kumsaidia Elfadil kutafsiri. Elfadil yeye anazungumza zaidi lugha ya Kiarabu, kwa hiyo atakuwa akimtafsiria kwa lugha ya Kiswahili kwa maslahi mapana, yani ya nyinyi waandishi wa habari, lakini kwa maslahi makubwa ya Watanzania ambao ndio wanahitaji ujumbe huu. Tuna jambo ambalo tumekusudia kuambia ambalo linahusiana na klabu ya Al Hilal ambayo inakuja hapa Tanzania. Tayari msafara wa awali kwa maana advance party imeshawasili na itafanya nini kwa muda gani, basi tutawaeleza ratiba moja mpaka mwisho, lakini niseme tu kwamba kumekuwa na uhusiano chanya baina ya Simba na Al Hilal, kwa maana uhusiano wa kirafiki, nyote mnakumbuka msimu uliopita kwa maana mwaka jana tuliwaita hapa tukacheza nao, tukacheza ama tukashiriki kwenye Simba Super Cup, na mwaka huu na wao wakatualika tukaenda nyumbani kwao Sudan tukacheza mechi za kirafiki pale Al Hilal, Simba pamoja na Asante Kotoko. Kwa hiyo tupo kwenye mwendelezo wa urafiki baina ya Al Hilal na Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote juu ya uhusiano huu kati ya Simba na Al Hilal na faida zake, nimpe nafasi mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu aeleze kinaga ubaga juu ya hili.
Sana. Kwanza ninashukuru sana kwa kuweza kushirikiana na ninyi leo asubuhi hii. Maelezo yako ya awali naamini yanakidhi kwamba ni kweli tuliingia mkataba wa mahusiano na mashirikiano, na kwenye mikataba ya namna hiyo lazima muainishe maeneo ambayo mtashirikiana. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo tulikubali kushirikiana na wenzetu, ukiondoa kuna maeneo saba tofauti ambayo tumesaini nao makubaliano. Moja ya eneo ni kuandaa utaratibu wa kutembeleana. Kwa hiyo tunapokuwa tuna nafasi, basi aidha wao au sisi tunawatembelea na kufanya mashindano au kuwakutanisha wataalamu wetu kuweza kubadilishana uzoefu na kuelekezana mambo jinsi yanavyokwenda uzuri. Mwaka jana tulikwenda kwao mwezi Septemba kama ulivyosema, na mwaka huu wao wamepata nafasi. Ilikuwa tufanye tena ile Super Cup, lakini kutokana na ratiba ilivyoingiliana hatutoweza kufanya, lakini wao wakaamua kuja kuweka kambi yao hapa wakijiandaa na michezo ambayo wanaelekea kwenye kombe la shirikisho. Ni jambo kubwa na zuri, na tunawashukuru sana kwa kukubali kuja kushirikiana sisi katika kipindi hiki. Na maeneo ambayo wao wameona kwamba yanafaa kuichagua Tanzania sio jambo dogo. Tunaona kabisa serikali yetu wote wa Tanzania tunahakikisha kwamba tunakuza jina la nchi yetu na tunatengeneza mazingira ya nchi yetu kuwa ni eneo zuri linaweza kutembelewa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Al Hilal ni timu kubwa. Leo hii ukanda mzima wa eneo hilo la Sudani na nchi zinazozunguka wanafahamu kwamba Al Hilal wako hapa na inaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia nitoe shukrani kabla ya kufika mwisho wao kuja. Tunatoa shukrani kwa shirikisho la soka la Tanzania ambayo wameridhia na kutupa vibali vyote kwa ajili ya kuwakaribisha wenzetu hawa.
Shirikisho la Soka Afrika ambao pia nao wameridhia ratiba hii kufanyika kama ilivyokusudiwa. Lakini zaidi ya hapo tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wamefacilitate mambo yote ambayo yalikuwa yanatakikana. Kwa hiyo kwa niaba ya club tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mkono wa usaidizi ambao ameutoa, kwa sababu haya yote yanafanyika katika mwongozo ambao yeye ameutoa, na tunawapa changamoto wenzetu wote wajenge mahusiano na timu za nje. Tutapata nafasi nzuri ya kushirikiana, ya kujifunza na kupata burudani na mambo mengine yanayoambatana. Tusiishie tu kwenye kubishana na kupeana mambo yasiyokuwa na maana. Zaidi ya hapo tu niseme wanachama, wapenzi, mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi katika mechi hizo. Hawa ni wageni wetu, wanastahili kupewa heshima na wanastahili kupewa support yote kipindi ambacho watakuwepo hapa. Lakini wale wote wanaopenda soka, mechi hizi zitakuwa ni mechi nzuri. Al Hilal ni timu kubwa. Wale wengine wasinyongee kwamba waliwatoa, wakubali tu waende wakatizame mpira, kwa sababu mpira mnashindana leo, atakayeshinda basi mnapongezana, mnaendelea mbele. Asante sana.